Yaani unaonyesha zaidi kabisa ndo umetoka kulala mwanangu. Asubuhi si nimetoka hapa nikakwambia amka ufate maji na uchemshe chai. Eh?
Mama, ungekaa kwanza ili nikuelezee ujue nini kimetokea.
Kimetokea nini mwanangu? Uvivu ndo asili yako mwanangu Halima. Utaniambia nini wewe? Eh?
Mama, sio hivyo.
Haya, ngoja nikae nieleze. Haya.
Mama, si kwamba nimeshindwa kufanya usafi hapa nyumbani au nimeshindwa kupika.
Ila nini?
Mama, leo nimeota ndoto mbaya sana. Yaani nimeota ndoto juu ya ndoto.
Ndoto juu ya ndoto unamaanisha nini?
Ndi mama, asubuhi nimeota ndoto na nimejiona kabisa nimeamka, lakini cha ajabu kumbe nilikuwa sijaamka bado, nilikuwa nimelala.
Inawezekana wewe jinamizi alikutembelea alafu kahisi kama ndoto. Huyo ni jinamizi. Jinamizi mwanangu akikukumba yule, akikukamata, unakuwa yani unajiona kabisa kama ninyenyuke, lakini kunyenyuka huwezi, kile unachotaka ukifanya huwezi. Jinamizi ndivyo alivyo. Inawezekana huyo alikuwa amekukamata wewe.
Mama, kiukweli ndoto ninazoota zinatisha, zinaogopesha, sio ndoto za kawaida mama.
Lakini mambo ya ndoto hayo mwanangu, toka enzi za mababu zetu, Nabii Yusufu alikuwa anaota ndoto. Ndoto ni jambo la kawaida kwa kila binadamu mwanangu. We kuota ndoto tu mwanangu ndio unyong'onyee hivyo ushindwe na kufanya kazi? Achana na mambo hayo mwanangu, ndoto ni za kawaida. Mimi hapa mwenyewe huwa naota ndoto mwanangu. Umenielewa mwanangu Halima? Sinione hivi mimi huwa naota na mimi.
Sawa mama.
Toa mawazo ya ndoto. Unaziona hizo kuni nilizoleta hizo? Hazitoshi mwanangu kupikia asubuhi, mchana mpaka jioni. Chukua panga uondoke polini ukatafute kuni ili tupate za kupikia mchana na jioni. Hizi sasa hivi zitaisha sasa hivi nikianza kupika chai. Haya mambo ya nyumbani hapa niachie mimi nitafanya. Wewe kimbia kwanza polini.
Nimepita kwa kina Tusa. Tusa yupo?
Kwa kina Tusa sijapita, ila nimepita njiani nimeona tu moshi unafuka, naona atakuwepo.
Sawa mama, mimi naenda. Maana jana jioni aliniambia na wao hawana kuni, kwa hiyo nitapita pale ili niende naye porini.
Sawa, we nenda kampitie, maana huko polini kwenda peke yako nako sio vizuri.
Sawa. Sawa mama.
Lakini uwahi kurudi mwanangu.
Sawa mama. Baadaye.
Uwahi kurudi uje unywe chai eh?
Sawa.
Haya. Ndoto tu hiyo, mtoto kanyong'onyea, utafikiri katoka kuwekwa drip leo. Hey. Ay, jema mimi niangalie humo ndani sijui kukoje.
Tusa! Tusa! Kumbe upo.
Nipo shoga yangu, mwenzenu nilikuwa ninakuona unachelewa hivyo, nimefunga mlango hapo, nimeenda kuficha funguo nia yangu nichukue nani shoka nije huko huko kwenu, maana muda tulioelewana hata ngoja nichukue shoka basi.
Poa, chukua tuondoke.
Aya.
Kwani uchukue panga?
Ah, mwenzangu tunaweza tukakuta nani, tukakuta magogo huko tukakosa kupasua, si unajua?
Sawa.
Ah.
Alafu nimekumbuka.
Nini tena?
Unajua kuna jambo sijakwambia.
Jambo gani tena?
Hivi unajua bado nasumbuliwa na ndoto.
Ndoto? Ndoto gani?
Yaani leo asubuhi ndo kiboko yao.
Inakuwaje hiyo ndoto?
Yaani nimeota nimelala na nikakurupuka kwenye ile ndoto, nikajiona kabisa nimeamka. Lakini kumbe nilikuwa bado nimelala na ninaendelea kuota. Kwa hiyo nimeota ndoto hizo mbili ndani ya ndoto hiyo moja.
Unajua unanishangaza. Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu. Hivi wewe ulishawahi kufanyiwa mambo ya matambiko wewe?
Matambiko?
Mwambie mama yako akufanyie mambo ya matambiko. Usipoona ndoto zingine hizo zinakuja mbaya mbaya, hujatambikiwa wewe.
Mamangu mimi nimwambie habari za kunitambikia. Kama ndoto zenyewe kila siku namweleza mama jinsi gani natabika, jinsi gani nateseka. Anakwambia mwanangu, hizo ni ndoto tu. Manabii, sijui mitume waliota. Watu wote wanaota. Sijui akina Yusufu waliota. Ni ndoto za kawaida kuwa na amani. Ndo leo niende kumwambia habari za kunitambikia?
Yaani hapo usipomwambia mama yako kukufanyia mambo ya matambiko, usipotambikiwa zitaendelea kukusumbua mpaka yani kila siku. Yaani zitakusumbua hizo mpaka basi. Cha msingi hapo we mwambie, atakubali tu.
Sawa, nitajaribu, nitamwambia.
Aya.
Mama, mbona umelala juani? Mama. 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 Umekuja na nini? Mama usife. Mama. Mama mkaa. Mama. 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 Mamangu. Mama. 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 Mamangu. Mama naniacha na nani? Mama usife. Mamangu mimi. Mama usife usiniache jamani. Mama nitakuwa wa nani peke yangu? Mama usiniache kwenye matatizo. Mama. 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 Jamani mama. Mama. Mama yangu mimi jamani. Mama niache na nani wewe?
Nini? Eh?
Mama, nimekuwa nimekufa. Mama, ulikuwa umekufa.
Nimekufa hili gogo mimi ndo nimekufa mwanangu.
Mama, nimekukuta hapa, nilikuwa nakuamsha mama, amka mama, usife.
Ah. Mwanangu hili gogo nimelibeba bondeni ili nije nichange kuni. Leo hii imekuwa ndo mie nimekufa.
Mama, nimekukuta, umekufa.
Halima mwanangu hata kuchanganyikiwa eh?
Nimekukuta mama.
Umepatwa na nini wewe? Eh? Hey. Twende tukakae hapo. Eh? Mwanangu, hili swala la ndoto kwa kweli mimi sasa hivi linanichanganya akili. Tena linanichanganya, nikisema kwamba niendelee kulifumbia macho linaweza likaleta madhara. Unaweza ukapuuzia jambo, kumbe baadaye kunaweza kukawa kuna matatizo. Na mdharau mwiba mguu wote tende. Hapana, lazima nifuatilie. Ndoto, yani imeshafikia mpaka sasa mimi unaniota nimekufa, ungali niko hai eh? Nimekufa kabisa, niko hai. Hapana, inaniumiza sana hili swala, lazima nifuatilie. Mimi nilikuwa na wazo mwanangu,
Wazo gani mama?
mimi nilikuwa naona twende kwa mtaalamu, maana hili jambo sasa linataka sasa kutuingia tofauti na inavyotakiwa.
Mama, kikweli hata ukisema twende saa hizi, mi nipo tayari mama, kwa sababu mama, nimekuwa naota ndoto za kutisha. Sina furaha mamangu, sina amani mama. Nimekuwa ni mtu kila wakati, kila saa mimi ni wa huzuni. Hata nikiwa na rafiki zangu mama, sina furaha. Hata ukitaka twende saa hizi mama, mi nipo tayari.
Ni kweli mwanangu, huna raha, na mimi ninavyokuona huna raha, huna raha kabisa. Muda wote umeshakuwa mnyonge mnyonge, kula unakula unavyo, yani ili mradi tu upo kwenye sahani eh? Yaani mwanangu kweli huna raha, hata mimi mwenyewe sasa hivi sina raha. Lakini mwanangu, kwa sasa hivi muda umeenda, si unaona jua limekuchwa mwanangu. Tutaenda kesho asubuhi. Ulikuwa unasemaje?
Sawa mama. Mama asante.
Ondoa hofu, Hivyo viazi vipi humo ndani? Maana njaa nao inauma,
Niliviangalia maji yalikuwa hajakaukia mama, ila bado kidogo.
bado vina maji. Unachochea kuni? Haya, ngoja tuendelee kusubiria.
Mama.
Jamani, duniani hapa kuna mambo, ndio maana tuliambiwa kuwa uyaone, sio majumba wala sio magorofa, ni kama haya yanayonikuta mimi. Mtoto anakuota.
We Kipeto! Kipeto! We Kipeto!
Naam kaka.
Kipeto!
Naam kaka.
Unafanya nini huko?
Nilikuwa chooni.
Ah, sasa mimi bwana naenda shamba, unanielewa?
Naam. Ndiyo kaka.
Hakikisha unafanya mambo ya maakuli hapa, sawa?
Imeisha kaka hiyo.
Nikirudi nikute umetoa kitu.
Sawa kaka.
Mimi bwana na nimepata taarifa kule bwana, ngedere wamevamia shamba langu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa najiuliza kwa nini ngedere waweke bifu na mimi? Umenielewa Kipeto?
Haina shida kaka.
Naenda shamba, hakikisha bwana swala la chakula linatimia.
Ondoa shaka kaka.
Achana michezo ya kucheza cheza kama watoto. Umenielewa?
Haina tabu.
Endelea na kazi bwana.
Ah, sawa kaka.
Baadaye.
Sawa.
Umekiona kichupa hiki? Umekiona? Kichupa hiki ndio kina ndoto zako. Kinatakiwa kitunzwe, kilindwe na kisifunguliwe na mtu yoyote na wala kisivunjike. Endapo kichupa hiki kitapotea, kitavunjwa, kitafunguliwa, matatizo yatarudi zaidi ya yale ya mwanzo. Na kichupa hiki inatakiwa ukitunze wewe mwenyewe. Na kichupa hiki endapo mtakipoteza, mtakivunja au mtakifungua, hamtanipata tena. Pokea kichupa hiki. Mnaweza mkaenda.
Umekuanza saa ngapi tena mwanangu?
Limenianza muda, ila nilikuwa najikaza tu mama.
Linaumaje?
La kualisha. Mama, nimebanwa.
Sasa hapa mwanangu unaenda wapi tena? Tunafanyaje sasa katikati ya poli? Vipi?
Mama, nimebanwa.
Eh? Basi zunguka hapa nyuma na kusubiria mwanangu. Haya mauzauza tena katikati ya poli tumbo. Katikati ya poli tumbo. Si mauzauza? Jamani. Aya, nendaka mimi nikusubiria hapa.
Haka ni kandege au kanini? Ha, kandege gani hapa kwenye shamba langu? Wewe!
Wewe nani kwenye shamba langu? Wewe nani? Halima, hebu rudi. Rudi hapa. Kaa. Mtoto wewe utaniua wewe. Nini tatizo? Kilichokukimbiza huko ni nini?
Mama we acha tu. Nilivyoenda kujisaidia, si nilienda kwenye shamba moja hivi. Sasa ni ile nachuchumaa nijisaidie. Kumbe mwenye shamba akaniona. Ndio anakuja anasema, wewe unafanya nini hapo? Simama. Si ndio nikainuka nikaanza kukimbia, afu alikuwa ameshikilia panga.
Yaani wewe unakimbia mtu, mimi nikajua labda umeona simba au chui.
Mama alikuwa ameshikilia panga.
Ilo panga ndo uogope, si ungesimama ukamwomba msamaha? We mtoto, utaniua. Hey. Uhu. Mwenzio nakimbia najiuliza kitu gani kimempata mwanangu. Ehe. Nini tena?
Uko wapi?
Nini? Nini? Kitu gani? Nini? Mbona usemi? Nini?
Machupa sina.
Eh? Hey. Baada ya kukimbia mtu sasa tunakimbilia chupa. Umeipotezea wapi? Eh?
Itakuwa kule nilivyokuwa nakimbia.
Haya. Umeidondosha imepasuka. Hali ya kuwa mganga katuambia hii chupa isipasuke na wala isidondoke. Tushatafuta matatizo. Twende turudi tukaitafute hiyo chupa, na tusipoipata tunarudi kwa mganga, haturudi nyumbani. Ushachakapua mengine mapya. Hey.
Ehe. Mtoto umekaa walu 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 walu.
Hii itakuwa bahati eh? Kanini aka? Hii itakuwa kabahati. Huyu binti amekuja na bahati. Amekuja kujisaidia kwenye shamba langu, nimepata na bahati. Wewe binti, rudi uendelee kujisaidia. Hii bahati itakuwa bahati yangu hii, mshenzi. Kaondokaja na bahati mbwa, angerudi aendelee kujisaidia mshenzi huyu.
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Umechoka?
Mama, tangu asubuhi tunatembea, chupa hatujaiona. Mganga mwenyewe tunamtafuta hatumuoni. Tutazunguka mpaka lini sema?
Kwa hiyo sasa kama unataka unasema kwamba umechoka, tufanye nini sasa mwanangu? Chupa imepotea na hatujaiona, mganga mwenyewe hatumuoni, tufanyeje sasa?
Mama, mi naona tuondoke nyumbani. Kesho asubuhi tutaamka mapema, tunarudi huku porini, tunaitafuta chupa na kama hatujaiona tunatafuta kwa mganga. Ila saizi mama, mi nimechoka, yaani mama, nguvu zimeisha.
Kweli mwanangu, na mimi nimechoka. Tena nimechoka kweli, lakini najikaza tu kwa kuwa ni mtu mzima, nifanyeje?
Umeona?
Lakini mwanangu, naogopa ile chupa imepotea. Hatujui kama imedondoka iko salama, imepasuka au haijapasuka. Na kama imepasuka inatuletea madhara gani? Na nikikumbuka njia hii tulipita sisi wakati tunaenda kwa mganga, lakini sasa hivi tunazunguka mganga hatumuoni. Mauzauza gani haya?
Amna mama.
Inabidi. Lakini sasa mwanangu, turudi nyumbani, ila kesho asubuhi na mapema ndio kazi ya kwanza kufanya, tuje tumsake mganga mpaka tumpate, kwa sababu hatujui hii chupa ina maana gani.
Sawa mama, sawa, twende sasa.
Yaani kwa kweli matatizo yataisha lini sisi? Unatatua tatizo linaingia jingine, unatatua tatizo linaingia jingine. Jamani.
Hivi wewe chupa, ulikuwa unatafuta nini kwenye shamba langu wewe? Ulikuwa unatafuta nini wewe? Halafu kila nikikufungua haufunguki wewe, kwa nini? Itakuwa wewe una thamani kubwa sana wewe chupa. Hata haya maji haya mbona kama dhahabu hii, dhahabu. Hakuna maji yenye dhahabu.
Kaka!
Ah, ni nani wewe?
Kaka!
Nini?
Chakula tayari.
Ah, wewe hii mali yangu wewe, mshenzi kweli wewe. Unasemaje? Wewe Kipeto?
Naam.
Nini?
Chakula tayari.
Nakuja. Nakuja. Wewe ufunguki wewe, utafunguka. Wewe usimalize, nakuja wewe mshenzi wewe. Najua mlafi sana wewe. Ah, ndugu wangu.
Naam kaka.
Ah, unajitahidi kutoa kitu, utaoa kweli?
Ah, sioi.
Ah, kwa hali hii uoe wewe. Unatoa kitu kama hiki? Ah, uko vizuri. Unasikia Kipeto?
Eh.
Waingereza wanasema to be honest. Mimi natarajia kuoa bibi kizee. Ah, sana wadogo wadogo, pasua kichwa.
Kwanda kwa mibibi yani.
Eh.
Umepotea eh?
Ah, nimepotea, nimekijaka. Nipotee? Mzee atanipa mawazo mimi. Mawazo yaliyokomaa. Sio wewe. Naona unamtakataka Pili, si Pili yule unamfukuzia pale. Si Pili unamtaka wewe.
Sio pili blaza.
Nani?
Alima, anaitwa Alima. Elewa Kiswahili.
Halima?
Eh.
Ah, yule anasukasuka vibutu hivi kama nani?
Lambeka.
Eh. Halima utampata wewe?
Kwani shida nini?
Wewe weusi sasa hivi adimu wewe. Kuwapata wanaisha. Wengi wanajichubua.
Ukimwangalia mwanamke anakuwa na rangi karibia tano kama chapati. Ngoja pia kufilisi ile shamba lako. Nakushawishi uliuze. Mbwa wewe, nitakufukuza hapa.
Nimelima mipilipili tu pale. Anakula kilo ngapi? Tumia akili blaza, anakula kilo ngapi yule?
Yaani wewe chupa kila siku unanisumbua, unanisumbua mno. Dawa yako nimeipata wewe mshenzi. Wewe dawa yako leo nakupasua. Kila siku nikitaka kukupasua unagoma, nikikufungua hutaki. Wewe Kipeto, Kipeto, wewe bwana, leo nakupasua, leo nakupasua. Dawa yako mawe tu.
Kaka.
Kipeto, nafanya mazoezi, nataka niende Ulungu.
Naam kaka. Naenda kuangalia ngoma za kijiji.
Sawa bwana.
Haya.
Hii siku tena leo hii. Hii siku ina gundu tena. Yaani wewe umepona. Na siwezi kulazimisha siku ambayo ina gundu nikakuvunja. Wewe nikutafutie kesho. Yaani ikiwezekana nikazima hata bomu nikulipue. Utavunjika tu, shenzi kabisa. Hii siku imeharibika hii. Kipeto kaharibu siku.
Mama,
Oh.
jua ni wiki 3 sasa zimepita tangu tumepewa ile chupa na mganga na tangu imepotea. Lakini mama, mimi nahisi kama ile chupa itakuwa sehemu salama,
Sije kakuletea matatizo wewe.
kwa sababu mama, mganga alisema kwamba ile chupa tu nihakikishe ninaitunza na isipasuke. Endapo ikipasuka mimi nitapata shida. Lakini mama, mimi saizi sioti, siweweseki, yani nikilala mpaka ninaamka usingizi mvua kabisa.
Unajua mimi wasiwasi wangu nini? Ni kurudi ile tatizo la ndoto. Baada ya kutatua tatizo, tukawa tumeongeza matatizo.
Hapana mama, saizi sioti tena. Alafu mama, sababu kwanza mganga mwenyewe hatumuoni. Tumekuwa kila siku tukihangaika tunamtafuta hatumuoni. Kwa hiyo mimi naona tu tuachane naye kwa sababu mimi saizi mama sioti. Yaani mama nahakikisha niko vizuri, nalala tangu tunapolala mpaka napoamka. Sioti tena ndoto za ajabu ajabu wala sioti kabisa, yani sioti. Kwa hiyo hamna haja ya kuendelea kumtafuta mganga.
Basi hata mimi hilo mwanangu lilikuwa limeshanichosha. Maana kila kukicha unawaza sasa hivi nielekee wapi nikampate huyo mganga. Mara uambiwe yuko wapi, ukienda huko hatumjui. Yaani nimeshachoka, lakini kwa kuwa umesema kwamba unalala vizuri, una amani, tuachane nalo tuangalie mambo mengine. Ila tuombe tu tatizo lisije likajirudia.
Sawa mama. Sawa mama.
Basi puliza huo moto, chemshe chemshe haraka.
Sawa.
Una njaa nazo zilishakuwa zinauma sasa. Saa 7 tena hiyo.
Leo ni siku nyingine leo. Ukiona mtu amechomekea kama anaenda kupata kipaimara, ujue amejiandaa kuvunja chupa. Leo wewe chupa la kuvunja umenisumbua mno. Jana umenisumbua hujapasuka. Sasa leo nakuvunja.
Nani Ni huyu anayehitaji kupasua hii chupa au ni ndoto zangu tu? Lakini inawezekana vipi? Mbona kama ni Charo? Ah, huyu ni Charo kaka yake Kipeto. Haiwezekani, lazima ni muwahi.
Halima. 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 Kaka. Kaka. Halima. Wewe ndio umeua kakangu. Inamaanisha ndio umeua kakangu. Halima.
Mama, mama, mbona umelala juani? Mama, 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 umekutana nini? Mama, usife. Mama, mama, mka. Mama, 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 mamangu, mama, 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 mamangu, mama, naniacha na nani? Mama, mama, usife.
Inamaanisha ndio umeua kakangu. Halima.
Halima! Halima!
Karibu baba.
Sina haja salamu yako.
Yamekuwa hayo.
Mama, Halima yuko wapi?
Halima katoka.
Mama, nimemshuhudia Halima kwa macho yangu akimua kakaangu.
Halima huyu huyu. Halima ambaye hawezi hata yule sisimizi, ukimwambia muue huyo sisimizi hawezi. Leo akauwe mtu.
Ina maana mama, mmeshirikiana wewe na mwanao kuniulia kakaangu?
Hapana, tujashirikiana, lakini mimi sikubali kabisa kama Halima anaweza kuua mtu.
Mama, unijui vizuri. Nitakuonyesha.
Nakujua mwanangu, lakini Halima hawezi kufa.
Mama, mama, mbona umelala juani? Mama, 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 tena nini? Mama, usife. Mama, mama, mke.
Nazikwa kesho, nazikwa kesho, nazikwa kesho mie, nazikwa kesho mie, nazikwa kesho mie, nazikwa kesho mie. Niloamini wewe karibu yangu, hawana jema, kumbe madui zangu. Sio mpenzi, sio marafiki, wote hawafai, wamenisaliti. Wanataka nife tu walisikiti. Sawa nitaenda, ila tocha mikosi, mikosi, mikosi. Oya, mi nataka niseme, ila moyo unauma. Simuamini baba wala simuamini mama, binadamu wote hawana huruma. Sura plastiki ila moyo wa chuma. Anazikwa kesho, nazikwa kesho.
Mama, pole
Asante mwanangu.
pole sana mama.
Asante mama.
Mama, nani kafanya yote haya lakini?
Wewe acha tu mwanangu, acha tu, lakini ni kijana wa hapa hapa mtaani.
Nani huyo?
We mwanangu, waache tu ya walimwengu mwanangu, tuachie walimwengu. Na nahisi huyo kijana mwanangu alikuja na dhamira mbaya sana kwako, na angekukuta sijui ingekuwaje.
Ni nani huyo mama?
We acha tu mwanangu, ya walimwengu waachie walimwengu mwanangu.
Au ni kipeto mama?
Hapana mwanangu, nimekwambia walimwengu waachie walimwengu mwanangu. Lakini mwanangu, nikwambie kitu,
Ndiyo mama, niambie.
inabidi kesho twende kwa mtaalamu.
Ah, mama, mtaalamu mwenyewe kila siku tunamtafuta tumuoni.
Hapana mwanangu, sio huyo tu, kuna mtaalamu mwingine nimeelekezwa, na nahisi huyo ndo atakayetatua matatizo yetu mama.
Sawa mama, tutaenda.
Dunia hii
Pole mama.
sijui tumemkosea nini sisi Mungu mama.
Atatukumbuka na sisi siku moja, naamini.
Panado umeniletea kweli.
Hapana mama, nimechemsha mwarobaini.
Mwarobaini mama mchungu sana
Mama jikaze kunywa hata kidogo mamangu.
mwanangu, nikinywa mwarobaini nitashindwa hata kula uji.
Mama kidogo.
Haya mwanangu, nitajikaza hivyo hivyo kidogo, uniwekee kidogo tu, usizidishe sana kipimo.
Sawa mama.
Nilijua tu mtakuja.
Ndiyo mganga,
Na mwanao anasumbuliwa na ndoto,
kweli kabisa.
na hizo ndoto chanzo ni wewe mama.
Chanzo ni mimi? Kivipi? Mbona sikuelewi?
Miaka 20 iliyopita ulikutana na mtu mama,
Be,
yule mchawi uliomdharau wakati ukiwa na mimba ndiyo aliyompa laana mwanao. Hivyo basi, ili kuiondoa laana hiyo, inabidi mwanao apelekwe katika ulimwengu wa ndoto.
Ulimwengu wa ndoto? Ndio ulimwengu gani huo?
Ulimwengu wa ndoto ni hatari, tena hatari sana.
unamaanisha nini mganga?
Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu anaoingia akiwa amelala, na huko atakutana na kiumbe aliyeshikilia laana zake. Hivyo basi, yakupasa uingie katika ulimwengu wa ndoto ili kuepukana na matatizo yako.
Mimi nipo tayari mganga, hata saa hizi, kwa sababu nimehangaika sana.
Kweli mganga, msaidie mwanangu, anateseka, naomba msaidie.
Nitamsaidia, na hiyo kazi itafanyika kesho uwanjani kwako.
Sasa mganga, nipo tayari.
Asante.
Halima, Na kuingiza katika ulimwengu wa ndoto. Kuingia kwenye ulimwengu wa ndoto ni hatari, tena ni hatari kuliko unavyojua wewe, kwa sababu ukifa kwenye ulimwengu wa ndoto utakuwa umekufa katika ulimwengu huu. Halima, huko nakwenda ni hatari, tena hatari sana. Hivyo basi huko unakwenda kuna watu utakutana nao watakusaidia. Halima, huko unakwenda utapewa filimbi, na hiyo filimbi utapuliza endapo utakapopatwa na tatizo. Na pia hiyo filimbi una uwezo wa kumuita yule kiumbe anayekusumbua katika ndoto zako. Na pia hiyo filimbi unaweza ukapuliza na kumnyong'onyesha huyo kiumbe anayekusumbua katika ndoto zako. Halima, pia huko nakwenda utapewa hilizi, na hiyo hilizi itakuwa ndiyo kinga yako. Na pindi utakapopuliza filimbi akanyong'onyea yule kiumbe, basi hakikisha unamvisha ile hilizi katika shingo yake, na hapo ndipo itakuwa mwisho wa matatizo yako. Halima, sasa nakuingiza katika ulimwengu wa ndoto. Hivyo basi inatakiwa uwe jasiri. Hivyo basi kalale kwenye mkeka. Halima, unaliona dungu, lifuatishe linapoelekea.
Bila shaka huu ndio ulimwengu wa ndoto. Lakini mbona hautishi kama nilivyofikiria? Yaani hakuna tofauti kabisa na kule nakokataga kuni. Alafu mbona nimeambiwa kuna watu nitakutana nao? Mbona siwaoni? Wacha tu nijisogeze mbele. Sasa hapa niende huku au huku? Wacha niende huku.
Tusaidie. Tuache.
Abe.
Halima, chukua hii. Halima, hiyo ndio shoka yako. Halima, unaweza.
Tulia mwanangu, upo salama. Pole sana mwanangu, kaa vizuri, tuliza moyo, tuliza moyo.
Mama, hakika kazi yake imekwisha, mnaweza mkainuka. Hongera sana Halima.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana mganga.
Na huu ndo mwisho wa matatizo yako, na zile ndoto hazitojirudia tena.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kuanzia sasa hivi uishi salama, mkae salama, matatizo yamekwisha.
Asante.
Mama, hongera sana na pole sana.
Mganga. Haya, asante. Haya, nashukuru sana.
Kuanzia sasa hivi mwanao yupo salama, matatizo ya ndoto zake hayatojirudia tena.
Nashukuru sana mganga.
Kuanzia sasa hivi muishi salama.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mganga. Tena nashukuru sana. Asante sana.
Nawatakia kila la heri.
Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka mpaka nimechoka, nimepitiliza.
Muona alivyolegea kwanza. Sasa hapo unainama unatafuta nini? Mimi nishike kiuno au shike magoti? Atakayemsaidia mwenzie nani?
Mama, humu milima na mabonde tulopanda na kushuka, nafikiri mchezo mama.
Hebu fungua mlango tuingie ndani.
Ah, mama, kwani mama huyu tumepaona palivyo mbali.
Uvivu ni kazi yako. Hebu fungua mlango tuingie ndani bwana. Ah. Milima na mabonde, milima na mabonde. Na wewe paka ulikomekaa tu hapa.